Aliyekuwa rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy leo Oktoba 21 ameanza rasmi kutumikia kifungo cha miaka 5 jela baada ya kushindwa katika rufaa yake dhidi ya hukumu ya makosa ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Sarkozy mwenye umri wa miaka 70 aliongoza Ufaransa kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2012. Alihukumiwa kwa kujaribu kumhonga jaji ili kupata taarifa za siri kuhusu uchaguzi uliokuwa ukimhusu. Mahakama ya rufaa ya Paris imethibitisha hukumu hiyo, ikiweka historia kuwa ni mara ya kwanza rais wa zamani wa nchi hiyo kufungwa gerezani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Paris zinasema kiongozi huyo atafungwa katika gereza la Saint mjini Paris, na sehemu ya kifungo hicho inaweza kutekelezwa nyumbani kwake kwa kutumia kifaa cha kielektroniki na kumfuatilia kulingana na maamuzi ya mamlaka za magereza. Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media.